Kwa sababu kuna mwaka tulichanja ng'ombe, wamekufa ng'ombe wengi sana mkoa wa Pwani, wilaya Mafia ya kupiga, tulichanja ng'ombe na kupiga muhuri, walikufa ng'ombe wengi, hatukupata marejesho, hatukupata msaada wa aina yote.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wakulima wafugaji wanaogopa kupeleka ng'ombe wao kwa swala kama hili lilitokea ya mwaka uliopita ule. Lakini hata wale waliopeleka hawajapewa hata risiti, na zoezi limezinduliwa kata ya Kegeani, imezinduliwa kata ndio kata ya Kegeani, katika kijiji cha Kegeani, wilaya ya Mafia. Imezinduliwa, imetembea mote. Leo hii ninavyozungumza hapa, mimi nilikuwa kwa dada yangu, kanipigia simu kwamba hebu njoo bwana unisaidie. Anasema nimechanjiwa ng'ombe wangu, wametiwa pete. Nauliza risiti, naambiwa italetwa mwisho wa zoezi. Hivyo kweli ndo halali? Kama wao wanasema, nimemuuliza daktari, nimeongea naye, ananiambia kwamba mashine zina changamoto. Sasa kwa nini zoezi lilifanyika bila kupata mashine? Mtu anatoa hela yake, lita risiti. Hata kodi unapoambiwa unaponunua upokee, uchukue risiti, na unapouza utoe risiti. Sasa tunashangaa serikali zoezi hili wilaya Mafia ikawa wanaandika kwa majina tu, risiti hiyo itakuja miaka gani na itajulikana ng'ombe wangapi kwa wilaya Mafia, na nani atathibitisha? Tunaandikwa jina basi unaambiwa lete basi. Hiyo moja. La pili, tumesikitisha sisi kama wakazi wa Mafia. Wamepita wenyekiti wa vitongoji na mtu kutuambia tupe kadi yako kupigia kura au kitambulisho cha NIDA, nyumba yako inapigwa picha, jina lako, kila kitu. Leo hii nimetumiwa message kwamba nilipe shilingi 18,000 kabla ya usumbufu. Nashangaa hela hii nalipa mimi ya nini? Mimi nilijua mpango ule kwamba ile kodi ya nyumba ya jengo unalipia katika umeme, lakini hata kama umeme mimi sina, nimetumiwa message nilipe shilingi 18,000. Ninayo hapa. Inaniambia unakumbushwa kulipa kodi ya jengo lako lililopo kata Mibulani, mtaa Chemchemu Village, jumla ya shilingi 18,000. Lipa kupitia kumbu namba nimepewa, lipa mapema kuepuka usumbufu. Tembelea sijui UTV sijui kitu nini HST. Sasa hapa nashangaa hela hii nilipe lipe nini? Kwa hiyo naona naomba serikali au hizi idara au halmashauri ielimishe watu, itupe maelezo kamili kwamba hizi nyumba zinalipwa vipi na kinalipwa kwa mwezi, kwa mwaka, na hizi risiti za ng'ombe tuliochanja tutapewa lini, na kwa nini tuambiwe mpaka apewe mwenyekiti wa kitongoji? Kwa hiyo haya ndio masikitiko yangu kwenye serikali yetu wilaya Mafia. Tunafanywa vitu hatupewi elimu kwanza, na pili hatujasikia kwamba leo mimi ananiambia ng'ombe wangu nimekuchanjia risiti nitakuletea nyuma, kafa mtaenda kumdai nani? Mimi sikuchanja ng'ombe wako, sababu risiti ndio nasema anaitoa risiti fulani. Sasa hilo ndio ninasikitika langu mimi, tusifanyiwe vitu bila kuelimishwa. Kwa hiyo naomba huko wizara imefanya vitu vizuri, wizara ya mifugo kwamba ni chanjo sahihi, hatujakataa kwamba zoezi la muda wa miaka 5 mpaka 2030 sawa, lakini unapotoa pesa sio upewe risiti. Na wale sababu unapotoa risiti hata ng'ombe na matatizo, najua risiti kanipa fulani, lakini yeye anaandikisha ng'ombe wako, unampa hela, anachukua kitambulisho cha NIDA, anakipiga picha, haya msinaondoka. Sasa hapa ndio tunaposhangaa sisi. Kwa hiyo tunaomba taarifa hili kwa wilaya Mafia ije kiukamilifu, aidha imfikie mkuu wa wilaya au imfikie mkurugenzi, waite wafugaji wote wapewe risiti zao.